Mzee, kuna kitu ningependa nikuulize.
Mm. Uliza.
Imagine, imagine tu umeshinda SportPesa
Mm. Mm. Nono kono.
300 million ama hata kama ni 500 ama ngapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umaskini umekuwa naye kwa hiyo muda yote.
Mm.
Hmm?
Mm.
Kitu cha kwanza unaweza fanya nini?
Mimi
Eh.
kitu ya kwanza nafikiria kuna mambo mazuri huko nje kama kwenda Dubai.
Mm. Kama kwenda Dubai, si ndio? Sasa alafu umeenda umepanda ndege.
Mm. Mhm.
Hiyo umeshinda leo, kesho ukabook ndege, eh.
Leo leo. Mm.
Alafu unapanda ndege.
Mm.
Pale juu, ndege ikiwa juu.
Eh. Mhm.
Hata hujui sasa uko kwa hewa, unajua ukiwa huko juu kwa hewa hata uoni, hata hujui umefika stage gani. Hata hujui kama leo kwa gari unajua unakuwa umefika Westlands ama wapi.
Aha. Eh.
Lakini ndege huwezi jua.
Aha.
Usikie ndege imeharibika na inaweza kutwanga chini.
Mm. Mm.
Sasa wewe na hiyo pesa yako na huko umeachia mtu yoyote ati kwamba ati oh, ni in case nikifa hii kitu utafanya namna gani?
Mm. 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 Kitu ya kwanza ile nitafanya ni kupiga maombi kwanza, kwamba Mungu nisaidie.
Mm. Ah, ah,
Sikuwa nimepanga mipangilio yangu vile ninalandi chini hivi, kama kuna unaweza weka roho kwa mtu mmoja, hata kama ni kijana yangu, ajue tu mahali pesa yangu iko, atumie hiyo pesa.
ah, ah.
Mm.
Sasa ah, ah.
Mungu kwanza, Mungu kwanza anisaidie, na kama itawezekana hata aniokoe kwa hii ajali, niende nipange kwanza hiyo mambo, kwa sababu ameniokoa,
Sababu uende kule pesa yako. Eh, eh.
ameniokoa mtu yangu eh. Mzee mwenzangu, umeniuliza swali ya maana sana.
Ndio hiyo sasa, unajua umepata pesa yako alafu sasa ndege inaanguka.
Mm, mm, mm.
Kumaanisha ukipiga chini hakuna ndege mtu anapona.
Ni kweli, lakini kwa majaliwa huenda, kwa majaliwa nimesema huenda, lakini sasa tumekuwa na wewe kwa hiyo ndege.
Mm. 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 Eh.
Kama ni wewe ungekuwa ni wewe umewini hii pesa, wewe ungefanya nini?
Wewe, wewe, wewe.
Mimi sasa mimi kwa upande wangu ningejua siku yangu imefika.
Mm. Mm. Aha.
Na Mungu labda hakuwa na mpango mimi, labda hiyo pesa ingeniharibu.
Mm.
Kwa sababu anaona aniondoe niachane mambo ya pesa.
Mm.
Unajua kuna mpangilio ya Mungu, amepanga kila kitu na nini yake.
Aha.
Na kama amekuwezesha kuishi bila hiyo pesa kwa muda mrefu, alafu umefika umri yenye tumefika nayo hii, alafu anakupatia.
Mm. Mm.
Alafu baadaye hiyo pesa umeshapata, baadaye anakuondoa.
Eh. Mm.
Inamaanisha kwamba kuna labda mahali penye umekosea.
Kwa hivyo ungekubali tu haraka hivi?
Sasa ni mapenzi ya Mungu.
Eh, bwana, mbona unakubali tu haraka hivi?
Sasa Mungu hawezi bishana naye.
Sisemi unabishana na lakini pia anaweza kupea tu hai hata kama kwa hiyo ndege.
Eh. Ya, naweza muomba tu, naweza mshukuru tu nimwambie mimi kama nakuja unipokee.
Mm.
Na kama unaweza niokoa, niokoe, nitakushukuru.
Eh.
Kwa hivyo yeye anakuwa ni maisha yangu tu kwa mkono wake.
Mm.
Lakini na mambo ya pesa mwenye atapata atatumia.
Milioni 300 ungeacha tu iende.
Sasa nitafanya ni hivyo ningewacha. Mali ya dunia ni ya dunia.
Mm.
Eh,
Hii haikuwa yako, ilikuwa nini?
itakuwa ya dunia tu sasa.
Okay.
Mm.
Eh, lakini mimi mpaka lazima nifanyako kitu na huyu Mungu kwanza.
Eh.
Kabla nimwambie ninakuja, mpaka nimuone hata kama atanirehemu kidogo, lakini wewe naona unakubali haraka kwenda.
Ah, sababu mimi najua Mungu, mpango wa Mungu ni ya final. Ndio sababu mimi nakubali na Mungu alienda mpango ya Mungu sana. Sababu akiwa amepanga hivi itakuwa hivi. Sababu kuna mtu siku moja, kuna mtu alikuwa ametafuta kazi muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya kupata ku apply kazi ng'ambo, akaandikwa akaambiwa kesho kuja kazi, aende kazi, sio interview hivyo, ende kufanyiwa kwa aenda ame book ndege anaenda kwa nini, akaanguka stairs.
Mm. Mboni. Mm.
Stairs ya nyumba yake, mguu ikavunjika.
Ehe. Eh.
Mguu kuvunjika, jamaa alipo akakasirika sana, akapelekwa hospitali, akawa amerudi nyumbani, amewekwa plasta, amekaa kwa kiti, anatafakari, anaona Mungu amemwacha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alipofikiria akagundua, akaangalia news, breaking news, ndege yenye alikuwa anapanda watu imeanguka na watu wote wamekufa.
Mm. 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 Mm.
Mungu hajampenda.
Alipenda eh.
Mm.
Kwa sababu ni mguu tu amevunjika.
Eh, hao wameenda.
Lakini hawa wameenda.
Mm.
Mm.
Hata huyu ni nani? Sasa tutaongea baadaye.
Hata huyu mtu anahusikaje na hii pesa yako bwana?
Hii tutaongea baadaye, si ndio?
Ah, sawa, asante.
Haya, haya.
Asante.
Eh.
Asante.
Okay.